Ba.
Mume wangu, umetoka nje?
Za saizi?
Karibu.
Asante, asante.
Karibu sana.
Ndio.
Naona umekutana na mwenyeji wako zaidi.
Unajua huyu ni wa hapa hapa. Kwa hiyo nimekutana fanya usafi hapa nyumbani.
Ndio.
Akasema yeye ndio, siwezi kumwambia msaidi.
Okay, sawa. Nenda ndani. Na mazungumzo nao.
Unasema?
Nimesema nenda ndani na mazungumzo nao.
Mama Kijacho, oh, Mama Kijacho, ah.
Najua ujumbe wangu uliopata.
Na ndio maana nimefika kwa wakati.
Hongera sana kwa kuwa msikivu na kufika kwa wakati.
Ndio.
Lakini bahati mbaya zaidi au bahati nzuri, maswali niliyokuwa nikijiuliza kila siku leo nimepatia majibu hata kabla ya kukuuliza.
Ameniazibu, ameniumiza, kisa ni yule, ni yule. Tima ngapi nimefanya kubembeleza penzi letu mama, chajabu wanichanganya, kosa so kosa tuwe unanuna.
Unajua kipenzi changu, yaani watu hawana huruma kabisa na hali ulionayo, lakini bado wanakuruhusu kuja kuchota maji jamani. Na haya mimi ndio ambao siyataki, kwa sababu najua huyo mtoto mpaka anatoka humu atakuwa ashachoka kabisa. Sipendi, ni basi tu ndio hivyo tunafanyia.
Na unibebee na mpaka nyumbani huko.
Ah, we. Oh, lile jicho liliona vizuri lile. Nakwambia baba limemtoka jicho, yani kama vile sasa amebanwa na mlango.
Hivyo ulikuwaje pale?
Ah,
Nilikuona unatetemeka namna hii.
mimi kutetemeka sitetemeki.
Muongo.
Mimi kidume. Hebu tuachane kwanza na hayo.
Nilikuona unatetemeka nakwambia.
Mimi siwezi kutetemeka. Yaani kutetemeka? Ah, mimi kidume.
We.
Mimi kidume unaambiwa. Kwa yaani nilikuwa nakuhofia wewe tu, labda utabaki kwenye matatizo, lakini mimi niko sawa.
Wala.
Yule namuweza kwa kila kitu. Kwa kila kitu mimi namuweza. Hayo natakiwa wewe unabeba madogo madogo mama, yaani ndio isijae hali yako hiyo, mtoto asipate shida. Haya yanakutosha.
Yanatosha eti? Haya yanatosha.
Hizi kazi ngumu ngumu hizi sio unazifanya hizi, zitakuja kukusababishia.
Au nibebei?
Aha. Takubebea usijali. Sasa kuna jambo moja la msingi ambalo nimekumbuka hapa inabidi tulidiscuss. Vipi kuhusu ule mpango tuliopanga? Umefikia wapi mpaka sasa hivi?
Kiukweli ile kazi ilikuwa ni ngumu sana.
Ila umefanikisha.
Hapana, ilikuwa hivi. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Nimekuletea maji.
Nini?
Nimekuletea maji ya kunywa maana nakuona hauko sawa kama una mawazo.
Mimi sijakutuma maji ya kunywa. Mbona leo umeniletea maji ya kunywa na haijawahi kutokea hivyo?
Nimekuona una kama vile hauko sawa. Kwa hiyo nikaamua nikuletee maji ya kunywa.
Sawa. Mbona hutaki kuachia?
Shikamoo mjomba.
Marahaba.
Naomba maji ya kunywa.
Oh, unataka maji ya kunywa? Okay, sawa. Leo hujaenda shule?
Mume wangu, usimpe wa maji, nimekuletea wewe.
Huyu ni mtoto na anahitaji maji ya kunywa.
Kampa ya kwake wewe au nimekuletea kunywa wewe.
Sikiliza nikwambie mke wangu. Hebu ngoja nimpe haya maji. Hayo mengine ambayo ungemletea yeye, basi utaniletea mimi. Ngoja kwanza nimpe.
Mume wangu.
Kunywa hayo maji. Wewe mwanamke una shida gani? Eh? Tangu lini unaniletea mimi maji? Na kwa nini unakataa nisimpe huyu maji huyu mtoto?
Lakini mume wangu, ama ilikuwa ni kwa ajili yako.
Yana nini? Yana nini? Sikiliza nikwambie kitu. Kama kuna jambo lolote unalonitafutia, basi umefeli. Kama unahisi kabisa kuna jambo lolote ambalo linaendelea, basi umefeli. Sijui kama unanielewa. Maji sijakuomba. Ila cha ajabu unaniletea maji. Na sasa hivi tuna miezi miwili mimi na wewe hatuna maelewano.
Lakini mume wangu, mimi mbona sina nia mbaya na wewe. Nimekuona umekaa hapa una mawazo. Kupatia maji kwa mapenzi yangu. Nimefanya makosa lakini.
Ni kwa nini uniletee maji sijakutuma? Alafu mbaya zaidi, mimi nataka kumpatia maji huyu mtoto, wewe unakataa. Una lengo lipi?
Basi mume wangu, nisamee kama nimefanya makosa kwa kukuletea maji.
Wewe una lengo mbaya na mimi. Sasa nasema hivi, endelea na lengo hiyo. Kamwe hutonifanikisha. Potea hapa mbele yangu, shenzi mkubwa. Sawa mjomba. Ngoja nikakuletee maji mengine.
Mjomba, asante.
Sawa. Basi sawa.
Hivyo ndio ilivyokuwa kipenzi changu.
Unakosea na jambo tumekaa tumelipanga vizuri lile. Na tumekaa kabisa tumekubaliana mimi na wewe. Alafu leo unaniambia mambo kama hayo kweli?
Lakini kipenzi changu, nilishindwa kumua mtu ambaye hana hatia. Ningewezaje kwa mfano?
Yaani hapo ushaharibu kila kitu. Yaani umeshaharibu kila kitu. Yaani ile jambo sasa ndio umesababisha limezidi kuwa gumu. Unajua nami nilikuwa nakuaminia sana na niliamini katika hili utasimama vizuri.
Lakini mimi na wazo moja. Inabidi tumeketa kwenye chakula.
Unajua na kwa staili hiyo ambayo umeniambia, sidhani kama hilo litawezekana kwa wakati.
Jamani, mimi sina mke wake. Mimi sina napika.
Okay, sawa. Kuna wazo moja ambalo nimelipata.
Wazo gani?
Naona tubadilishe mfumo. Kuna dawa moja inabidi uitumie, lakini hiyo dawa inabidi uitumie wakati wa tendo.
Kwenye tendo?
Ndiyo.
Itakuwa ngumu kabisa. Kwa sababu tuna miezi hii miwili hana hisia zozote na mimi, yani hata kunishika hajawahi kunishika. Alafu mbaya zaidi, mimi nalala chumbani, yeye analala sebuleni. Hapo inawezekanaje?
Kumbe mmefikia hadi huko?
Ndiyo.
Pole sana kipenzi changu.
Mimi nachoona kipenzi changu ni bora tu nitumie tu hiyo njia ya kuweka kwenye chakula. Itakuwa rahisi zaidi kwa mimi na kwa sote pia.
Asa nana, hebu ongeza umakini basi kipenzi changu. Unajua mimi nakuaminia sana. Lakini unayoyaleta sasa hivi, yani naona kabisa unakuwa unapoteza umakini. Hebu jiamini kipenzi changu. Unajua hili jambo unaliona kama la kawaida, lakini ukiliharibu litakuwa kubwa zaidi, huenda likatuzuru. Naamini na wewe hilo unalijua.
Usijali. Nitajitahidi sana ili kazi iishe kwa haraka zaidi.
Basi kwa makini.
Sawa, kwa hiyo nitwishe, maana huko atakuwa kama mbogo.
Wewe na HIV hata kama na jasho huko. Nalijua hilo.
Nargis, nakupenda sana kipenzi changu.
Nami nakupenda pia.
Nafanya haya yote ni kwa ajili yako pamoja na mwanangu aliyeko tumboni.
Basi acha niwahi.
Natamani usiondoke, natamani uendelee kubaki hapa hapa, tukae tunaangaliana muda wote mama.
Ndio ushaenda sasa.
Muda umeenda. Achana na yule paka tu.
Usijali.
Usinipe kidogo sana.
Mashallah. Haya, baadaye.
Nakupenda. Haya, bye.